Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Machi 19 mwaka 2026. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi nyingine ya kujifunza neno lako. Kati yetu wako wagonjwa, wako watu ambao hawawezi katika afya zao. Tunakusihi e Mungu wetu na mponyaji wetu, fanya uponyaji kwao. Dhambi zetu zilizo nyingi sana ukazisamehe, nasi tunatubu kwako ukatusamehe. Tusafishe, ututakase. Bariki kazi ya mikono yetu na enda nasi tunapojifunza somo ya leo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema hila za shetani. Petro wa kwanza sura ya 5 aya 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Sio salama kuamini hisia au mawazo. Hatuwezi kuzitumaini ili kutuongoza. Sheria ya Mungu ndicho kiwango sahihi tu cha utakatifu. Tabia itapimwa kwa sheria hii. Ikiwa wale watakao kujua habari ya wokovu wangeuliza, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Walimu wa leo wa utakaso wangejibu, amini tu kwamba Yesu amekuokoa. Lakini Yesu alipoulizwa swali hili alisema, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Na muuliza swali alijibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akasema, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 10 aya 26 hadi 28. Hakuna kitu cha thamani kinachoambatana na kukiri tu kumwamini Yesu. Ni upendo unaoonyeshwa kwa matendo pekee ndio unaohesabiwa kuwa wa kweli. Lakini ni upendo pekee ambao mbele ya mbingu hufanya tendo lolote kuwa la thamani. Ubinafsi uliofichika wa wanadamu umefunuliwa katika vitabu vya mbinguni. Kumbukumbu ambayo malaika wanaipeleka mbinguni inasikitisha sana. Watu wenye akili wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo wamejikita katika kujipatia mali za ulimwengu na kufurahia anasa za kidunia. Pesa, wakati na nguvu vinatolewa kwa ajili ya maonesho na kujifurahisha nafsi, lakini ni nyakati chache zinazotolewa kwa ajili ya maombi, kuyachunguza maandiko, kuinyenyekesha nafsi na kuungama dhambi. Shetani hubuni mbinu zisizohesabika ili kuzishughulisha akili zetu kutozingatia kazi ile ile ambayo tunapaswa kuifanya kwa uzuri zaidi. Mdanganyifu mkuu anauchukia ukweli mkuu unaoweka wazi dhabihu ya upatanisho na mpatanishi mwenye uweza wote. Anajua kwamba kwake kila kitu kinategemeana na ukengeushaji wake wa mawazo kutoka kwa Yesu na ukweli wake. Wale ambao wanataka kushiriki manufaa ya upatanisho wa Mwokozi wanalazimika kutoruhusu kitu chochote kuingilia kati wajibu wao wa kuukamilisha utakatifu katika kumcha Mungu. Hii ni Machi 19, mada ikisema hila za shetani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.
Salama katika mwamba imara, moyo katika mawimbi nashinda. Katika huzuni kwako nitashinda. Mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako.
Wimbi la mawio saa ya upweke, majaribu yanaponiandama,
Dhiki ya maisha pasiyo tulivu,
mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako. Kila mara mwovu akinitisha, mafichoni hofu yote hutoweka.
Changamoto zikivuma na kutisha,
mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, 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 mwamba imara tajificha